A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kuna swali ambalo muulizaji anauliza ni ipi hukumu ya kudatisha vidole ndani ya swala na nje ya swala? Kwa maana ni ipi hukumu ya yule ambaye mwenye kudatisha vidole akiwa ndani ya swala na nje ya swala? Kwa maana akiwa yumo ndani ya swala akawa anadatisha vidole na baada ya swala vile vile akawa anadatisha vidole, ni ipi hukumu yake? Muulizaji anauliza hivyo. Kwanza tuelewe kwamba lililokuwa la wajibu ala almu'min, juu ya muumini wa kiume, walmu'minati, na muumini wa kike, atumaninatu fi sala, ni kutulizana ndani ya swala, tarku alabathi, na kuacha mchezo. Lianna tumaninata, kwa sababu jambo la kutulizana, min arkani salati, ni miongoni mwa nguzo za swala. Lima thabata fi sahihaini, kwa yale ambayo yalikuwa yamethibiti katika sahihi mbili, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu amara alladhi lam yatma'innu fi salatihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha yule ambaye alikuwa hajatulizana katika swala yake, an yuida salata, kuirejea swala. Walmashruu likulli muslimin wa muslimatin, basi jambo ambalo kwa limekuwa sheria kwa kila muislamu wa kiume na kwa kila muislamu wa kike, alkhushuu fi salati, ni kunyenyekea katika swala, waliqbalu alaiha, na kuielekea hiyo swala, wa ihdaru alqalbi, na vile vile kuhudhurisha moyo, fiha, ndani ya hiyo swala, baina yaday llahi subhanahu wa ta'ala, kwa maana mtu ahudhurishe moyo na ajione kwamba yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ajue kwamba yuko mbele yake pale. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale ambao wenye kunyenyekea katika swala zao, akasema kwamba hao ndio ambao walikuwa wamefaulu, kama Allah alivyosema katika Suratul Mu'minun aya nambari 1 na nambari 2, Allah aliposema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu wale walioamini, alladhina, waamini ambao hum fi salatihim khashi'un, wao ndani ya swala zao wananyenyekea. Kwa hiyo maulama wanasema wayukrahu lahu alabath, kwa hiyo panachukiwa kwake yeye, panachukizwa kwa yule ambaye mwenye kuswali alabathu bithiyabihi, yani kuchezea nguo zake, au lihiyatihi, au ndevu zake, au ghairi dhalika, au vinginevyo, hata manake kudatisha vidole vyake ni jambo ambalo lenye kuchukizwa. Wa idha kathura watawala harum, wa idha kathura watawala, na ikiwa kwamba patakithiri na zitatawala hizo harakati na huo mchezo ndani ya swala, sema kwamba abtala salata, jambo hilo litakuwa ni lenye kubatilisha swala. Walaysa lidhalika haddun mahdudu fima na'lamuhu min ash-shar'i al-mutahhar, wala hakuna katika jambo hilo mpaka ambalo umewekewa mpaka katika yale ambayo sisi tunajua katika sheria ambayo ilikuwa imetoharishwa. Kwa maana ulama wanasema hivyo. Kwa hiyo haitakikani kufanywa mchezo ndani ya swala, na vile vile mtu akishakumaliza swala, kwa maana mtu akishakumaliza swala, kadhalika vile vile pana adhkari pale ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifahamisha na amezielekeza. Kwa hiyo mwenye kumaliza kuswali anatakana kwamba shikamani na zile adhkari, awe ni mwenye kuzileta zile adhkari na awe ni mwenye kudumu nazo. Kwa hiyo baada ya kumaliza swala ikawa yeye anadatisha vidole, ikiwa labda kuna dharura vidole vyake vinamuuma, labda akidatisha ndio anaviweka sawa, hiyo itakuwa ni katika mlango mwingine wa dharura, lakini isipelekee kwamba mtu ikawa kwamba mpaka wengine wakimuona wanaitakidi kwamba huyu itaonekana kwamba kama kwamba hili jambo la kudatisha vidole kama ni jambo ambalo kwa limesuniwa baada ya watu kumaliza kuswali, kwa sababu wako watu wa sampuli hiyo wakimaliza kuswali tu basi wao jambo la mwanzo utakuta kwamba anadatisha vidole. Kwa hiyo kuendelea kwao katika sampuli kama ile itakuwa wao wamezusha jambo katika dini na ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, bali wanatakikana kwamba waliache jambo hilo na wajishughulishe zaidi na kuleta zile adhkari ambazo zilikuwa zimethibiti baada ya swala na sio kudatisha vidole, ila ikiwa kuna dharura kwa wao, labda mtu vidole vyake vinakuwa vinamuuma, labda kwa kule kuwa na rukuu au kuwa na sujudu. Kwa hiyo akimaliza zile harakati za kuswali pale, ili vidole vyake vikae sawa na ili vidole vyake viondoke yale maumivu, labda vidatishe, Itakuwa ni katika mlango wa dharura, lakini akafanya jambo hilo kama ni ada, kila akimaliza kuswali anafanya hivyo, jambo hilo litakuwa ni jambo ambalo la bid'a na ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, ni jambo ambalo lilikuwa liko mbali sana na Uislamu. Kwa hiyo maulamaa wanasema kwamba mtu akiwa katika hali kama hiyo na akiwa katika jambo kama hilo ajikataze na ajiweke katika yale mazingira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyaweka katika kila ibada, kwa sababu katika kila ibada kuna utaratibu wake. Na baada ya kumaliza kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha ibada pale, akaweka ibada pale ambazo za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Cha umuhimu mtu ajishughulishe zaidi na zile ibada ambazo zilikuwa zimekuja baada ya swala, na aache mambo kama hayo ambayo watu wamejizoesha wakidhania kwamba labda ni sunna, waliojizoesha wakidhania kwamba kama ni mambo ambayo kwa mazuri, kumbe ni mambo ambayo yalikuwa yako mbali na Uislamu, naye anampelekea mtu kuto kujishughulisha na ibada, naye anamshughulisha yakapelekea kwamba mtu huyo aache kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.